Makaribisho nimeyapata katika duka hili la Simona. Lakini wajua ni kwa nini shada la maua ya aina hii hutumiwa katika makaribisho?
Sababu ya yale maua kuundwa na design hii ni kwamba anaona uzuri na utamu wa kila ua. Tunajaribu sana ua likaweza kuonekana kwa kufunguka kwake, sababu ile ndio inafanya yale maua yakapendeka.
Sanaa ya mapambo kwa maua imekuwepo kwa zaidi ya miaka 2500 na ilianzishwa nchini Misri, wakati huo ikitumika hasa kurembesha nyumba. Waroma nao walipenda kutumia ua la waridi hasa wakati wanapokula, kwani ua hilo hunukia vizuri sana. Sanaa hii imepata umaarufu humu nchini. Je, mtu anafaa kuzingatia nini akiunda maua?
Katika duka la maua, kwanza huwa tuna treat maua, sababu sana maua hutoka katika mashamba zetu na mashamba zetu haziko karibu. Hatujafikisha kama nchi ya Kenya, hatujafikisha kuwa na refrigeration ya maua katika maduka. So wakati maua imetoka kwa shamba kuja kwa maduka, sometimes inakuja ikiwa haina ile afya nzuri. So tukishaweka bolo ambayo ni mzito, tunarudi tunatumia hii tunaita fluoroform oasis. Nayo tukishaiweka pale inakuwa very light ikiwa bila maji, lakini ikisha nyonya yale maji inakuwa na uzito wa zaidi ya lita 2 kwa moja. So kama hii sasa imebeba lita 1 ya maji, na hii itasaidia maua hata kama ina travel kuwa bado imejiwekea maji. Tunatumia hii kwa kufungia, ndiposa wakati inatransportiwa inakuwa tight, haitapata movement, na ile maua inaweza kufika pahali inapelekwa ikiwa salama. So tunafunga, kisha tunafanya kitu inaitwa basing, ndiposa ukaweza kuficha. Pia wakati una insert lazima ukashikilie yale maua. Kwa hizi huwa unatoa, inalingana, it's a very strong a tropical flower, ina duration ya zaidi ya 14 days bado ikiwa fresh, hata zaidi kulingana na venye utaiweka.
Wakati wa mapambo ni muhimu kuzingatia mchanganyo wa maua aina tofauti kwa rangi na mtindo. Aina tofauti za maua hutumika katika sherehe mbalimbali na kila aina ya maua hutumika kwenye sherehe kuashiria maana tofauti.
Hii ambayo unaona hapa tunaiunda ikiwa maua ya mazishi. Sana sana kama Waafrika tuko na tradition ya kuzika watu na maua, ambapo is the tribute, ile kupeana heshima ya mwisho. So hii ni ungo ambalo tunaita round. Round ni ile kama mzunguko, na hii maua ni ambapo ina maana yake kwamba ni ya watoto, ni inaweza peanwa na watoto ama marafiki wa mwenye na ambaye ameaga, ile kupeana heshima za mwisho. So ikiwa hivi tumeitengeneza hivi kwa nini? Sababu tumeweka hizi forms ni sababu yale maua yataenda pale kwa mazishi, na haja ya kutengeneza maua ni kwamba ikue fresh. Kama uko na maua ya ofisi usitafute dakika hizo, sababu lazima uwe na creation. Kama msanii lazima uwe umejipanga. Hauwezi anza kusema hapa ningeongeza rangi hii na hakuna. Utatengeneza kitu ambacho hakitakuridhisha. Kwa hivyo ukitaka kumaliza zile challenges, challenges are always there, na ukitaka kuziondoa lazima ujipange. So kwa challenges nasema kujipanga itafanya ukafanya kazi ambayo inafaa. Hii kazi mimi sana, mimi ni mwalimu na ningetaka kila mtu ambaye ni florist afanye kusomea, sababu knowledge is power. Leo utafanya hivi na sababu uko na knowledge na umejua mengi, kesho hutafanya vile tu unajua, utabadilisha, na zaidi ya hivyo utaweza kupanua.
Kumtengenezea mpendwa wako shada la maua ni kazi rahisi.
Valentine sana tutumie rangi nyingi sababu is the love day, yeah? We normally use the red flowers. Na to break that monotony of red, lazima utatafuta a filler which is a bit brighter. Sasa tunatumia the gypsy filler which is, we call it million stars, eh? So the stars zitafanya ile maua yakaweza kubrighten. Kulingana venye nimeitengeneza, unaona ina design yake juu na chini, inajipatia nafasi ya kufungua pande ya juu. Kwa hivyo wakati itafunguka itapata space za kufungua kuliko wakati imeshikana hivi.
Na ili maua yako yaweze kuvutia, ni muhimu kuyafunga kwa karatasi maalum. Kulingana na Grace, ni muhimu watu kubadilisha maua kila mara.
Rangi moja tu haileti ladha, ni kama kula chakula moja. Hiyo sio diet kwa nafsi, eh? Ukikula chakula aina moja pia utapata shida.
Pia kuleta maua rangi moja tu ati unatumia maybe, yeah, the same color haileti shangwe kabisa. Shangwe kwa ofisi ni kuona leo hii, kesho ile. Design pia unabadilisha.
Grace amekuwa gwiji katika sanaa hii kwani alipata mafunzo shadidi katika nchi mbalimbali na amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu.
Niko na experience ya zaidi ya miaka 15 sasa, sababu nilianza na kazi ya kuuza kwa jumla, baadaye nikakuja kujua kwamba nilikuwa na ile kipawa, na ni vizuri pia kuangalia mambo ya vipawa zenye tuko nazo. Nilikuwa na hii kipawa tangu nikiwa miaka 5, ndivyo nilianza kugundulika kwamba niko na kipawa ya kutengeneza maua, na nilifurahia sana wakati nilianza kuona maua.
Kisayansi, maua huleta furaha kwa watu hata kusisimua hisia. Kuweka maua nyumbani au hata ofisini mwako ni muhimu kuzingatia sio tu mapambo bali pia athari za shada lenyewe kwa hisia za mlengwa, kwani ni nguzo inayogusa mpaka moyoni. Ruth Munyi, makala ya sanaa, QTV.